Mambo yake ambayo anaona kwamba yeye ana elimu. Kuna siku niliona swali moja analiuliza, hivi mtu akisema kama haya maulidi haya twaweza kwenda tukatiwa motoni kwa sababu ya haya maulidi, basi na tukachomwe. Jambo hili kwake yeye ni jambo zito sana, kiasi kwamba auliza watu wa dunia nzima, niambieni hukumu ya maneno haya ni ipi? Sijui jana mlilitaja, maana jana sikuwepo sana, hamjalitaja. Sasa ndio maana tukasema watadhumu fi aini saghiri sigharuha watasghuru fi aini adhimi alazaim, kwamba hili jambo kwake yeye lazima liwe kubwa. Sasa kwa sababu wadogo, mambo madogo yanakuwa makubwa. Ukiona watu wakubwa wanatamka maneno huwezi kuyafahamu, kalale. Maneno ya watu wazima yanafahamiwa na watu wazima, maneno ya kitoto yanabaki na kitoto. Na ndio maana wewe uko na watoto wenzako hapo, zungumza na watoto wenzako. Haya maneno ya kitu kizima yaache watu wazima wayazungumze wao, wewe hutogundua hata siku moja. Ali Imran 64, Allah subhanahu wa ta'ala asemaje? Qul ya ahla alkitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Tuishirie hapo, aya bado inaendelea, kwamba liko neno hilo ambalo ahlul kitabi sisi wote tuko kwenye neno hilo. Mtume sallallahu anaambiwa waite, waambie waje kwenye neno moja. Neno lipi? Aabudiwe Mungu mmoja tu, afaye kuabudiwa ni Mungu mmoja tu. Sasa ili ujue kwamba huyu ni mtoto kiumri kwa hawa mashehe zetu, kielimu kwetu sisi. Ili ujue hivyo, siku zote anachokizungumza mtu ambaye hajakomaa kielimu anakurupuka, anaropoka. Ni mara ngapi wewe wahimiza watu wafanye bahthi? Nini maana ya bahthi? Maana yake ukifanya bahthi utaona kila kitu, alaisa kadhalika? Je, kama kuna kitu kipo na hukukiona, umefanya bahthi wewe? Atamuruna nnasa bilbirri wa tansawna anfusakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Zukhruf 81 asemaje? Qul in kana lillahi waladu fa ana awwalul abidin. Umeifanyia bahthi hii, umeiangalia hii utosi mpaka nyayo. Wanasemaje ulama kwenye aya hii? Yani kama leo basi, miongoni mwa vitabu tutataja kitabu kimoja tu maarufu, ni kitabu cha tafsiri ya Qurtubi. Al-Imam Qurtubi asema watu wamekhtalifiana katika aya hii maelezo na mafuhumu, lakini Ibn Abbas na Hasan na Sudi wao wanasema ai ma kana lillahi walad ala. Kwa hiyo haya maneno yote haya tafsiri yake ni kwamba ma kana lillahi walad, maana yake Mwenyezi Mungu hana mtoto. Ndio maana ya kusema kama Mungu angekuwa ana mtoto, mimi ni wa mwanzo kumwabudu mtoto huyo. Maana yake Mungu sasa hana mtoto. Kwa hiyo kama tutakwenda kuchomwa kwa sababu ya maulidi na tukachomwe, maana yake haya maulidi hatuchomwi kwa sababu ya maulidi. Haya bado hayakutosha. Imam Qurtubi sasa anatuendelea kwenye maneno ambayo sasa ndio yamuonyesha huyu kwamba hana hiyo bahthi anayozungumza, azuga watu tu. Waqila almaana qul ya Muhammad in thabata, qul ya Muhammad in thabata lillahi walad fa ana awwalu man ya'budu waladahu. Waqila, maneno haya anayasema Imam Qurtubi, waqila manake yako na huko nyuma ieleweke kwamba tushaambiwa ikhtalafa ulama. Hivyo ina maana kwamba wako watu wako kwenye mrengo huu na wako watu kwenye mrengo huu. Umewaona wewe? Hakuna watafuta fatwa ya maneno haya tu, kumbe fatwa ipo hapa.
Asema maana ya maneno haya yanafidisha kwamba kaannaka taqul au kama taqulu liman tunadhiruhu in thabata bidalili anna lillahi walad fa ana awwalu man ya'bud wa hadha istibadun. Haya maneno yako katika kitabu cha Qurtubi. Kumbe ukisema maneno haya mubalaghatun fil istibadi. Ndio maana sisi katika ile istibadi ya maulidi kuwa ni kitu cha haramu cha kumsababisha mtu kwenda motoni, istibadi yetu tukatumia neno hili. Sasa je, hili aliloambiwa Mtume aliseme na hili tulilolisema lipi kubwa zaidi? Aabudiwaye ni Mungu mmoja, lakini anasema kama itakuwa Mungu ana mtoto, mimi ni wa kwanza kumwabudu mtoto huyo. Maanake haiwezekani Mungu kuwa na mtoto, kwa kuwa haiwezekani, ndio maana anaweza kusema lolote kuonesha kwamba ni haihata haihata. Kwa mimi sikutaka kuzungumza huko kote, nilikuwa na